Kama wao walitengeneza plan kwa kadiri ya timu zao na zikatoa majibu yale ambayo wameyatoa, automatically majibu yao yanathibitisha kile ambacho kimetokea ndani ya uwanja.
Ndio.
Unajua Ahmed, mpira unapochezwa kwenye dakika 90 huwa tunagawa vipindi viwili, kwa maana vipindi viwili vikubwa, dakika 45 na 45 za kipindi cha pili, lakini ndani ya dakika 45 huwa tunazigawa tena kwenye vipindi vingine vitatu, kwa maana dakika 15 za kwanza, 15 za pili na 15 za tatu.
Kabisa.
Mwalimu yeyote yule wa mpira wa miguu huwa wanahakikisha dakika 15 za kwanza ndani ya zile dakika 45 za kipindi cha kwanza hawaruhusu goli. Ukiona umefungwa goli ndani ya dakika 15 za kwanza za kipindi kimoja dakika 45, automatically ni unaanza kuplani upya kile ambacho uliplani mwanzoni, kwa sababu mpango wa kwanza wa mwalimu ni kujilinda kutokuruhusu kufungwa goli.
Kabisa.
Mpango wa pili wa mwalimu kushinikiza kuweza kupata kufunga goli. Sasa kama wakati una plani kuweza kujilinda usifungwe goli kwenye dakika 15 za kwanza za kipindi cha kwanza, automatically unaanza kukimbilia kwenye kipindi kwenye plani ya pili ambayo sasa ni kusawazisha goli ndani ya zile dakika 15 za kwanza. Magoli haya yanafungwa yakiwa yanatengenezwa kwenye mazingira yale ambayo nilisema mwanzoni kwamba wakati wanaanza mchezo, timu ambayo itakuwa ya kwanza kuingia mchezoni kwa sababu ya muda mchache ambao timu hizi zimetoka kucheza michezo ya nusu fainali na mchezo huu wa leo, ilikuwa si rahisi sana miili na akili vikaingia moja kwa moja kwenye mchezo instantly, kwa maana ya dakika ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa Azam nafikiri walistudy hiyo kitu, wakaweka watu ambao wana speed reaction kubwa, Prince Dube, Sopu ni watu ambao akili inataka na mwili unafanya hapo hapo, wakaweza kufanya hivyo. Goli hilo kwa kipindi cha kwanza wakapoteza hiyo plan, lakini kwa mwalimu Hansi nafikiri ameruhusu mwenyewe, yani ile saikolojia ya kutengeneza tactical ability ya kuzuia njia leo hakuifanya hivyo.
Ndio.
Leo mchezo ulikuwa uko wazi. Usalama wa Singida Big Stars ulikuwa mikononi miguuni kwa Yusuf Kagoma, wakati usalama wa Azam FC ulikuwa kwa Bajana. Akaminko alikuwa na kazi ya kutembea na Chuku alikuwa na kazi ya kutembea upande wa Singida Big Stars.
Ni Geoffrey Mwamnyanyi. Godlisten Muro. Dabo amejibu maswali ya mashabiki wengi wa Azam na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, namna ambavyo alicheza mechi yake ya kwanza na hii ambayo mechi ya leo ametoka kucheza. Nilikuwa napitia kwenye magrupu ya wanamichezo, nikaona rafiki yangu mmoja tu Msaada Mwendapole huko Nungu. Baada ya bao kuingia tu akasema hii sasa ndio Azam ninayoijua mie. Maana alikuwa na mashaka.
Nafikiri Ahmed, kulingana na aina ya mpinzani unayekutana naye anaweza akasababisha uone ameajibu maswali kwa haraka ama bado anajitafuta kutengeneza rhythm ya timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, nafikiri haukuwa ni mchezo ambao ulimhitaji yeye kuuma meno sana kwenye yale maeneo magumu sana ya kimkakati, hasa eneo la kujilinda kama ambavyo alisumbuliwa dakika za mwisho na Young Africans. Nafikiri kitu pekee ambacho alijaribu kujitazama kwenye kioo akaona inafaa kwanza kuwa na kiongozi uwanjani, na viongozi wawili muhimu sana kwenye eneo la uwanja ni viongozi wa safu ya ulinzi, hasa defender katika safu ya watu wanne, kwa maana ya Mo kaingizwa kwenye kikosi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unampata mtu ambaye anatoa maamuzi magumu katika nyakati ambazo wengine hawafikirii inaweza ikawa hivyo. Lakini kuwa na goalkeeper ambaye wakati mwingine anakupa uongozi wa skeleton yako, fuvu lako liwe vipi, linaanzia kwa goalkeeper ambaye atawaashua, atawahakikishia usalama nyie wote mnapokuwa uwanjani.
Kabisa.
Lakini kingine nafikiri umiliki wa mchezo kwao waliufanya kuwa rahisi. Leo sikuona wakicheza mchezo ambao wanatengeneza mazingira magumu wao wenyewe wakiwa na mpira. Kwa hiyo katika ile moment ya kwanza
Maana yake kwa mtu ambaye kidogo umemwacha ni kwamba una process mpira ukiwa kwenye eneo lako, hausogei kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaongoza kwenye possession, lakini haikusaidii chochote.
Na.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwenye mpango kazi wa kwanza ule wa in possession, ukiwa na miliki wa mpira, walijaribu kurahisisha zaidi mchezo.
Ndio.
Yaani kaa kwenye eneo sahihi kwa maana ya space, lakini tumia muda wako kwa usahihi kwa maana ya time.
Ndio.
And at the same time out of possession, wakiwa hawana mpira, bado ulikuwa unaona kitu ambacho nikiona positive sana wamekifanyia kazi ni kuwa na namba nzuri sana wakati wa kujilinda, na ndio maana unaona Sopo alikuwa anashambulia, lakini at the same time Anaongeza namba kubwa wakati wa kujilinda.
Ndio.
Sila hakuwa hivyo, alikuwa rakshari kidogo, sio mtu wa kurudi zaidi, lakini alikuwa na namba nzuri zaidi. Kitu ambacho pekee hawakuwa nacho labda kwa ubora sana kulazimisha ni plani ya kufungua uwanja katika zile nyakati ambazo mmebanwa ndani ya uwanja. Sikuona Azam wakifanya hayo kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hata idadi ya kona kwenye takwimu ilikuwa ni mbili tu dhidi ya tano za Singida Black Stars.
Ilikuwa nyingi, isipokuwa Singida wakapata kona nyingi kwa maana tano.
Very sure. Kwa nafikiri zile momenti nne kubwa za muhimu, in possession, out of possession, maana ukiwa unamiliki mpira na ukiwa hauna, kwenye transition kwa maana mmekamata mpira mnaenda kwa mpinzani ama mmepokonya mnarudi kwenye shape, na ile ya set pieces. Nafikiri ni moment moja tu ambayo inaweza kuwa haikuwa na ubora sana kwao, hasa wakimiliki wao kutengeneza mazingira ambayo utapata mipira mingi ya kutenga kwenda kwa wapinzani. Lakini kwenye open play nafikiri faida ya pressing yao ya kipindi cha kwanza, kupata mpira katika nyakati ambazo unaweza ukasababisha wapinzani wako wafanye makosa kwenye zone yao, ndio kitu pekee ambacho kilikuwa.